Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuhal arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kufuata njia ya uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa katika darsa zetu za itikadi ambazo tunazichukua katika kitabu hichi Al-Iitiqdu fi Al-Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa mwanachuoni Abu Al-Hasan Sufyan bin Muhammad Al-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na tukiwa katika darsa ya tatu ya kitabu hichi inayohusiana na taklifu. At-taklifu min kallafa yukallifu taklifan, kallafa yukallifu taklifan wa takallufan vile vile. Kallafa ni kulazimisha, yukallifu analazimisha, takallufan ni kujilazimisha, kujilazimisha. Wataklifu ni kulazimisha. Kwa hivyo kuna ismu fa'ili yake ni mukallif, yule mwenye kulazimisha. Almukallifu huwa Allah, mwenye kulazimisha waja katika mambo ya ibada ni Allah mtukufu. Na kuna almukallaf, mukallaf kwa fathu lam, lamu maftuha, mukallafu. Mukallafu ni mja aliyelazimishwa. Sheikh anatuambia taarifu taklifi, utambulisho wa taklifu. At-takallufu, at-takallufu, itakallufu maana yake tahammulu ma fihi kulfa, ni kujichukulisha yale ambayo yana uzito ndani yake, ni kujichukulisha yale ambayo yana uzito ndani yake. Jambo zito ukalichukua ukaliweka juu ya shingo yako, yeah. Kwa maana ukalazimika nalo. Na taban ibada zina kulfa ndani yake, kwa sababu nafsi inamvuta mja katika maasi na vile vile inamuondosha katika matiifu ya kumtii Allah mtukufu, inaona uzito ndani yake. Kutokana hapo inalazimika kuichukua nafsi katika utiifu wa Allah mtukufu kwa kuyafanya aliyoamrisha na kuepuka aliyokataza, hata kama aliyokataza Allah mtukufu yatapendwa na nafsi na aliyoamrisha Allah mtukufu yatachukiwa na nafsi. Na huo ndo mtihani ambao mja amepewa katika maisha haya. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu yule ambaye akaitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na kwa hakika amehasirika yule ambaye ataichafua nafsi yake. Kwa maana hiyo, kwa taklifu utaitakasa nafsi yako au utaichafua nafsi yako. Zinduka ndugu yangu Muislamu. Wa biibaratin ukhra, na kwa matamko mengine, fi'lu ma yashukku ala an-nafsi fi'luhu min haythu huwa. Fi'lu ma yashukku ala an-nafsi ni kufanya yale ambayo ni mazito juu ya nafsi, fi'luhu kuyafanya kwake, min haythu huwa, kama yalivyo yale mambo yenyewe, yani yale mambo yenyewe yalivyo ni mazito juu ya nafsi kuyafanya. Kwa maana kuna taklifu, kuna taarifu mbili. Ya kwanza atakallufu, maana yake tahammulu ma fihi kulfa. Taarifu ya pili, Fi'lu ma yashukku ala nafsi fi'luhu min haythu huwa, ni kufanya yale ambayo juu ya nafsi ni mazito kuyafanya kwake kama vile alivyo. Wataklifu, na taklifu kisheria, ilzamu llahi alabda, ni vile Allah mtukufu kumlazimisha mja ma fihi kulfa, yale ambayo ndani yake yana uzito, ai mashaka, yana mashaka, uzito. Waqila, na imesemwa, huwa al-amru wan-nahyu, ni amrisho lake Allah mtukufu na katazo lake Allah mtukufu, yani kila amri yake Allah mtukufu na kila katazo lake Allah mtukufu. Hapa taarifu jinsi ya fayalzamu min dhalika, basi ikalazimika kutokana na hayo, ghaliban aghlabu tahammulu ma fihi mashaqqa, kujichukulisha yale ambayo ndani yake kuna uzito. Kwa hivyo hiyo ni taarifu. Taarifu ya kisheria imechukuliwa katika taarifu ya kilugha vile vile. Basi katika sheria mwenye kulazimisha ni Allah mtukufu. Kwa maana hiyo ni kulazimisha Allah mtukufu mja wake yale ambayo yanakuwa na uzito juu ya nafsi. Sasa imesemwa ni maamrisho yake na makatazo yake. Man la taklifa alaihi, yule ambaye hana lazimisho juu yake, maana huyu hajalazimishwa kisheria. Wala taklifa, wala hakuna malazimisho ya kisheria ala majununin, kwa mwendawazimu asiyekuwa na akili, huyu hajalazimishwa. Kutokana hapo anavyoona kwambia al-aqlu manatu taklifi, akili ni fundo au ni kifungo cha kulazimishwa kisheria. Hata yafika, mpaka azinduke, yani mpaka irejee akili yake. Wala sabiyin, wala mtoto mdogo, hata yahtalima, mpaka baleghe. Bali yu'maru sabiyu bilibadati, lakini mtoto anaamrishwa kufanya ibada, liyatamarrana alaiha, ili azoee katika hizo ibada, ili azizoee hizo ibada. Akija kufikia baleghe zisije zikawa ni nzito juu yake. Na Waswahili wasema udongo ufinyange ulimaji, bado uko na maji maji, ufinyange, utaufanya vile unavyotaka. Na vile vile mtoto unatakiwa kumlea juu ya ibada. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, allimu auladakumul qur'ana, wasomesheni watoto wenu Qur'ani, fa innahu, hakika ilivyo hasa au hakika hiyo Qur'ani, awalu ma yanbaghi an yuta'allamu min ilmi llahi, huwa ndio jambo la mwanzo nalotakiwa kusomeshwa katika elimu za Allah mtukufu ni hiyo Qur'ani. Na vile vile imekuja katika riwaya, allimu auladakum as-salata idha balaghu sab'an, wafundisheni watoto wenu swala watakapofikia miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na wapigeni kwa ajili ya hiyo swala ikiwa wataipuuza. Idha balaghu ashran, wakifikia miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na vile vile muwatenganishe katika malazi wakifikia umri wa miaka 10. Kwa maana hiyo mtoto hajalazimishwa kisheria katika ibada, lakini anaamrishwa kufanya ibada ili azizoe. Je, akizifanya na thawabu au hana thawabu? Alikuwa anazifanya kwa nia safi ya kumwabudu Allah mtukufu, thawabu anapata, kwa sababu albulughu ni shartu wujubi. Kama asofikia baleghe inafaa kwake kuabudu, sawa, hata kama si lazima wewe kuabudu. Imefahamika vizuri eh? Alamatul bulugh, alama za kubaleghe, kwa sababu hapa tumeeleza kwamba mtoto kwake yeye malazimisho ya kisheria hayajafika kikamilifu mpaka baleghe. Kwa maana hiyo shekhe akaeleza alama za kubaleghe, alama za kubaleghe. Wa alamatul bulughi, na alama za kubaleghe, al-imbatu, kwanza ni kuotesha. Alama za kubaleghe ya kwanza ni kuotesha. Kuotesha kitu gani? Wa huwa nabatu sha'ri, nako ni kuota manyoya, kuota nywele. Fil ana, katika sehemu ya Wake wa mbele taban. Walihtilamu, na vile vile kuota. Wa huwa ru'yatul ma'i dafiq, walihtilamu kukua au kuwa mkubwa maana yake. Wa huwa ru'yatul ma'i dafiq ni kuona kwa mwanamume kuona maji ya mchupo, maji ya mchupo almuabbaru anhu bil janaba, ambayo yanasema kwamba hayo ni janaba. Maji ya mchupo haya yanatoka kwa matamanio, sawa, kwa mwanamume taban, na kwa mwanamke ana alama zake vile vile, Sheikh atazieleza. Wasinu, alama ya pili ni umri. Umri vile vile, sinu hapa ni umri. Wa huwa bulughu 15 sana ala al-mukhtar, nayo ni kufikia miaka 15 kwa lililochaguliwa, kwamba mtoto akishafikia miaka 15 vile vile huyo kashabaleghe, hata kama hajaota nywele. Taban, katika kuota nywele Sheikh kataja katika sehemu ya ana ni sehemu ya mbele ya utupu, lakini vile vile inaingia katika makwapa yake na vile vile kwa mwanamme katika kidevu chake au masharubu yake, kaota ndevu au masharubu, ni alama ya kubaleghe vile vile, sawa. Na katika kauli za miaka Sheikh amechagua ambao ni rajihi kwake ni miaka 15. Watakhtasu luntha, na mwanamke anahusika kwa alama maalumu yeye vile vile, mbali ya hizo zilizotajwa hapo juu, bilhaidhi, kwamba ana alama ya hedhi. Akipata hedhi basi kashapata ukubwa huyo, kashakuwa sawa. Akitoka damu ambayo inapatikana kila mwezi na uchache wake ni siku 3, wingi wake ni siku 10, hiyo ni alama kwamba kashabaleghe huyo, kashakuwa mkubwa. Walhamlu, vile vile mimba, ikiwa akichukua mimba basi ni alama hiyo kwamba kabaleghe. Inawezekana akachukua mimba kabla kuona hedhi, hedhi yake ya mwanzo, kumbe ikachukua na mimba kabisa hiyo hiyo. Kama nayo kuchukua mimba vile vile ni alama ya kubaleghe. Watakaubu thadiyaini, na vile vile kuchuchuka chuchu zake mbili, chuchu zake mbili, kuchuchuka, kukua chuchu zake mbili, kifua kutuna ni alama kubaleghe hiyo vile vile kwa mwanamke. Watushariku dhakara, na mwanamke anashirikiana na mwanamme fi maada dhalika, kwa mengine yasokuwa haya. Kwa hivyo darsa yetu ya leo inamalizia hapa katika alama za kubaleghe. Ikipatikana moja katika alama hizi, basi tayari baleghe imeshapatikana kwa mwanamme na mwanamke. Ingawa mwanamke vile vile ana mambo yanamhusu peke yake, nayo ni heri na kuchukua mimba na vile vile kuchuchuka chuchu zake au kuvimba kifua chake. Kwa ufupi, hizi ni alama za kubaleghe kwa mwanamke, na hii ni darsa leo kwa baleghe. Baada hapa inshallah tutaingia katika rukni ya kwanza kitabu hichi, ilikuwa ni darsa yetu ya nne biidhnillahi taala, nayo ni tauhidi katika wiki inayofuata. Naomba Allah mtukufu atupe taufiki na atujalie moyo wa kufahamu na atupambe kwa ucha Mungu na atuepushe na kila ufasik. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, haki kwa dalili.